Je, unafahamu kuna wanawake wameolewa na wanaume wenye pesa lakini wanapitia changamoto hizi au wanapitia maisha magumu haya matano kwenye ndoa zao? Kama ulikuwa ufahamu, basi unatakiwa kufahamu kwamba kuna wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye pesa nyingi sana, lakini wanapitia magumu kwenye ndoa zao, na haya ndio magumu ambayo nimeweza kukusogezea. Na nikukumbushe kwamba sio kila nyumba ambayo unaiona ambayo tunaweza kusema wamefanikiwa kuwa na pesa, wanawake wanaishi kwa amani katika hizo ndoa. Kuna wanawake ambao wanapitia haya magumu ambayo nitaweza kukutajia. Magumu la kwanza ambalo kuna baadhi ya wanawake wameolewa na wanaume wenye pesa lakini wanapitia haya magumu ni kupewa mahitaji kwa mahesabu, hususan mfano anaweza kawa amepewa mfano gunia la mchele, lile gunia la mchele kapewa kwamba lazima huu unga au huu mchele umalize mwaka, na kama mwaka ukiisha, yani kama mchele ukiisha kabla ya mwaka, basi mwanaume hatoi pesa. Yani hata kama ana pesa kiasi gani, lakini mahitaji yake ya ndani ni kwamba yamepewa, yani ameapa fixed. Kwa hiyo hali ambayo mwanamke kama matumizi yakiisha ndani, inabidi aweze kujikopa kwa marafiki zake, alafu ajue namna gani ya kuweza kupata pesa kwa njia tofauti na ya kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake wanapitia haya magumu, haijalishi wameolewa na wanaume wenye pesa kiasi gani. Kwa hiyo usione wanawake wana enjoy kwamba wameolewa na wanaume wenye pesa, kuna wengine ambao wanapitia hili gumu la kupewa pesa, yani wa kupewa mahitaji kwa mahitaji ya ndani kwa fixed, yani kwamba hiki nilichokitoa lazima kifikishe mwezi, na unakuta hiyo familia wanakula kwa mahesabu sana, lakini wana pesa, lakini wanakula kwa mahesabu sana. Na unakuta chakula, mtu ukienda kwake unapewa chakula cha mgumi ya mtoto. Hii wanawake wengi wanapitia sana kwenye ndoa, hususan wale ambao wameolewa na wanaume wenye pesa. Na pia gumu lingine ni wanawake kunyimwa au kutopewa pesa za mahitaji yake binafsi, yaani mfano kupewa pesa ya kununua nguo au kupewa pesa ya kununua mafuta. Sio ajabu kuona mwanamke ameolewa na mwanamume mwenye pesa akiwa amefubaa, sio ajabu. Kuna wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye pesa, lakini hata ukitazama nguo zake unaona ni za miaka ya 90. Hata kujipaka mafuta unaona kabisa kwamba hajawahi kujipaka mafuta. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya gumu ambalo kuna wanawake wanapitia, haijalishi wameolewa na wanaume wenye pesa. Na pia gumu lingine ni watoto kusoma katika shule ambazo mwanaume kulingana na pesa aliyonayo watoto hawafai kusoma katika status ya shule aina hiyo. Kwa hiyo unakuta mwanamke anapitia magumu. Unajua wanawake wanapenda watoto au watoto wao waweze kusoma shule nzuri kama mume wake atakuwa na pesa. Kwa hiyo unakuta mwanamke anapitia magumu la aina hii anapoona watoto wake hawasomi shule nzuri ambayo inakidhi status ya mume wake alivyokuwa na pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya gumu ambalo wanawake walioolewa na wanaume wenye pesa wengi wao, baadhi yao wanapitia. Na pia gumu lingine ni kwamba mwanaume kutompa pesa ya kumpa au ya kuwapa wazazi, haijalishi amedumu naye kwa muda gani. Ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya gumu ambalo kuna wanawake wameolewa na wanaume wenye pesa, lakini wale wanaume wenye pesa hawajawahi kutoa hata senti moja kwa ajili ya wazazi wa mwanaume au mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya gumu ambalo baadhi ya wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye pesa wanapitia. Na pia gumu lingine ni kwamba kunyimwa pesa ya matibabu ikiwa ataumwa ugonjwa wa unaohitaji fedha. Kuna wanawake ambao wamekufa.